Nilijua utakisapoti hicho kitu cha wazee wa zamani, lakini kumbe sivyo.
Lakini shida iko wapi hapo?
Sikiza nikwambie kitu Kevin. Siwezi kufanya kitu chochote kile bila kufunga ndoa. Yaani unaniambia eti una kitu kizuri. Hicho ndo kitu kizuri? Mtu akiwa mchumba wako mpaka mfanye tendo la ndoa? Siku zote mtu anayevumilia lazima apate kitu kizuri. Sasa we kama umeshindwa kuvumilia, mimi siwezi kufanya huo upuuzi.
Lakini wewe una hofu gani? Wewe una hofu gani kwa sababu gani?
Nisikilize Kevin.
Ngoja nikwambie kitu. Siamini kama mapenzi yanaweza kukamilika bila kufanya vitu kama hivyo.
Hapana Kevin.
Nimesikia uko unaongea na Steve unataka kutoka na Noela kwenda mjini. Nilikuwa naomba twende wote.
Wewe umesikia saa ngapi na muda gani? Nikihitaji kutoka na wewe au kwenda na wewe nitakwambia.
Kwani kama kuongozana na wewe nitakuwa nimefanya vibaya?
Safari ya leo kama ulivyosikia kwenye simu ni ya watu wawili tu. Mimi na Noela basi. Lakini sio leo. Sawa. Ipo siku nitakuchukua na wewe. Zamu yako ikifika, bwana kaka, leo shopping na mimi. Sawa.
Sawa, sijakataa, lakini mimi nitaka niwape company tu.
Basi usinune mdogo wangu. Sio kama nakutenga, sawa? Ila kwa hili la leo mambo tuachie wenyewe. Wewe vipi? Tumbo? Umekuja unaumwa tumbo au tumbo limeanza kuuma sasa hivi baada ya kuambiwa uende mjini? Mbona umekuja hapa mzima?
Yaani wewe unanisumbua sumbua leo kama siku ya tatu.
Darling.
Kweli kakaangu.
Darling. Kuwa makini.
Kaka, acha niende tu. Kaka, naomba nikuache, yaani sijisikii vizuri.
Okay, wewe nenda, lakini nakwambia kuwa makini. Wewe bado mdogo umri wako. Usije kuwa ndo tayari mama kijacho mdogo wangu.
Kaka, naomba mimi niende, sijisikii vizuri kabisa.
Okay, sawa, msalimia mzee.
Hello?
Pewe sifa e Mungu Baba wa mbinguni.
Hivi baby, huoni kama Mungu ni wa ajabu sana? Hebu tazama milima, tazama mabonde, tazama anga, tazama na vyote vilivyoko chini ya jua. Aliwaumba wanadamu, akaniumba mimi, akakuumba wewe. Ila wale kupendelea zaidi.
Kwa nini?
Wewe ni mzuri. Bora bora wewe. Bora wewe.
I say toba ilahi Maulana. Jackson. Mbona upo katika hali hii Jackson?
Kawaida tu.
Kawaida nini Jackson nini? Eh? Msituni huko peke yako. Kuna wadudu wakali, kuna nyoka humu. Why?
Ni heri ningegongwa na nyoka nikapoteza uhai kuliko kupata maumivu nilionayo.
Ah, ma kweli. Kuliko ni uniletee mimi mawazo rafiki yako wa karibu nikupe faraja, unakuja msituni.
Boni, huwezi amini.
Tatizo nini Jackie?
Jicho kwa jicho na mwana Noela anatokea Yesu. Halafu anakabidhiwa pesa.
Ha? Noela. Wewe Noela mimi namjua kitambo Jackie wewe. Noela malaya, Noela changudoa.
Boni.
Hata hivyo nilikuwa yani nikikuangalia na kuonea huruma. Tena uzuri umeshuhudia mwenyewe, afadhali tu. Cha kufanya. Embo inuka hapa, twende nyumbani afu tukadiscuss vizuri. Umeona?
Wifi, umeniambia tumbo linakuuma.
Unajua hivi ya mabosi wetu wa Kiswahili. Kwa tumbo lilikuwa linaniuma, nimetumia dawa, nikapigiwa simu ofisini kuna dharura. Kwa hiyo ikawa haina jinsi.
Kwa hali ile uliokuwa nayo.
Ndio hivyo nitafanyaje? Hii hapa ni kazi ndugu yangu.
Aise.
Dakika ngapi basi nageuka hapa sasa hivi? Okay, poa. Oa. Mzazi dakika za. Wewe endelea na safari nini, au sio? Ila
Pole jo.
chunga mwanangu chuma hicho.
Yaani wifi mimi hata sielewi.
Hela umeibiwa? Sawa wifi yangu, mimi nimekuelewa, haina shida. Nitaongea naye na kila kitu kitakuwa sawa. Haina shida.
Wewe. Yaani hivyo wewe ukijiangalia labda unahisi una hadhi ya kuwa na Jack? Hebu jiangalia ni jinsi ulivyo, muonekano wako, yani sura yako. Ha? Yaani jiangalie vizuri. Unaweza kuishia bwana na mimi.
Hivi hivyo ulivyo, unajiona una shepu ya kuwa na Jackson?
Ndio nakushangaa wewe, Jack awe na mwanamke kama wewe. Hebu yani jisamanishe tu yani jinsi ulivyo. Umeishiwa hapa mjini wewe, rudi kijijini. Ukarimu, usitese.